Haleluya. Lakini ndugu zangu wana Mlima wa Moto, mama yetu tunamwelewa,
Mimi nagusa wadogo. Mmesikia vifo mbalimbali vya watu wakubwa. Nilisoma juzi wakasema mke wa Prime Minister wa Canada amepata corona. Wengine mmeona. Nasema mwingine makamu wa rais wa Burkina Faso, mama mmoja hivi na yeye mmeona picha yake. Wengine nimewarushia. Anasema amefariki kwa sababu ya corona. Wakubwa wengi wacheza muziki nani wametaja hapa na pale. Anasema mwenzio, kwa sababu nimekamata wakubwa wengi ndio maana nimepata umaarufu. Lakini sasa neno hili linakuja kwetu kama wateule. Hili neno lina maana gani kwetu?
tunamjua. Kipekee ni kushukuru sana Bishop Dunstan Maboya.
Na mama yetu amelala kwa amani. Mtumishi wa Mungu Bishop Gertrude Rwakatare. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tangu mama ameondoka, lazima tuseme jamani, umesimama na kanisa hili. Naomba tumpigie makofi. Mimi ninakuwa muda mwingi ninafanya majukumu ya kiserikali, ya nchi, ya wananchi, lakini kimwili nakuwa sipo, kiroho niko na ninyi wana Mlima wa Moto, ndugu zangu. Na nimekuwa nikifuatilia. Dereva wangu mimi ameokoka, anasali kwa Apostle Bendera. Akaniuliza siku moja, Mheshimiwa, kanisa itakuwaje? Nani pale? Ninaamini swali la dereva wangu mimi ambaye naye ameokoka itakuwa ni maswali ya wengi. Mzee kiongozi amesema mama ameacha mafuta hapa na mafuta yake bado yanaishi. Sasa kama wewe ulikuwa unakuja kwa ajili ya mama, shauri yako. Kama ulikuwa unakuja kwa ajili ya Mungu wa kweli na kumtafuta Mungu wa kweli, tutakuona hapa. Kama ulikuwa na malengo yako binafsi, sio kwa ajili ya kumtafuta Mungu wa kweli, hautadumu hapa, tutaona umeondoka. Kama ulikuja kumtafuta Mungu wa kweli aliye Jehova Nisi, aliye Jehova Jireh, Jehova Shamo, Elishadai, Elidonai, aliyekuwa Jehova Shekedi, Jehova Shekemu, utabaki hapa. Na ninaamini utakuwa ni sehemu ya kuliimarisha kanisa. Na hiki ni kipimo, ndugu zangu, ni kipimo. Tunapita kwenye kipimo. Ninawaomba sana kama kiongozi pia wa serikali na vile vile nikimwakilisha Mheshimiwa Spika, kanisa hiki ni kipindi cha kushikamana. Ninawapongeza sana kwa sababu mlibeba maono ya kuingia siku 40. Na mimi niko kwenye lile grupu la wazee viongozi. Ninawaomba viongozi wangu wa kanisa, tumuogope Mungu. Hiki ni kipindi ambacho ni cha jaribu. Musa ataletwa na Mungu.
Walio wake katika kufanya huduma ya Mungu na kuendeleza maono ya mama, utawajua. Kama huwezi kuandika, hata kwa picha huwezi kusoma. Hata kwa picha huwezi kusoma. Wana Mlima wa Moto wenzangu, ninaomba sana tunyenyekee katika madhabahu hii, lakini tunyenyekee kwa Jehova, tutamuona Mungu. Kanisa lisiparaganyike. Haleluya. Namuona mwanangu amenipa hata ametuza, kumbe imegusa. Mimi huwa namwambia Mungu, ndio maana hakuna mahali nasoma. Hakuna mahali nasoma. Nilikuwa namuuliza Roho Mtakatifu, ninakwenda kusema nini? Kwa sababu mimi ni sehemu ya hili kanisa. Itaniuma sana nikiona kuna miparaganyiko. Sisi tuko rohoni, walio rohoni utawajua kwa matendo. Tusianze kuingiza mambo ya kimwilimwili, lazima tujitofautishe kwamba sisi ni wa rohoni. Inakuwa haipendezi, inakuwa haimbariki Mungu. Kusanyiko hili ambalo mama ameliacha na mafuta yake yapo hapa, ninaamini itakuwa double portion, watu wataongezeka zaidi ya ilivyokuwa. Na naomba niwaambie, kwa sababu mama alikuwa ni mbeba maono. Nani alikuwa hajui kwamba mama ni wa wote? Nani alikuwa hajui kwamba, yani kila mtu hapa ana ushuhuda wake juu ya mama. Mama ameacha alama. Kila mtu, hata walemavu, hata wajane, hata hao ambao wako kwenye paternity, sio tu maternity. Yani kila mtu mama ameacha alama katika taifa hili. Ameacha legacy. Wenzetu wazungu wanasema ameacha legacy, ameacha alama hata kwenye kanisa lake ambalo ndio yeye mbeba maono, licha tu ya kuacha alama katika nchi. Sasa kama tunampenda mama na kama tulikuwa tunampenda kwa dhati, tuendeleze maono yake. Tusipigane vikumbo kama watu wa duniani. Unajua, unaposema ukweli unachoma. Ukweli unauma, lakini si sindano ya chloroquine ukitaka kupona udungwe na inauma ili upone. Sasa tuelezane ukweli. Ninaamini wazee wenzangu wa kanisa mna vikao vyenu. Ubarikiwe mama. Mna vikao vyenu. Msimwangalie mtu usoni kama anakwenda kinyume na utaratibu wa kanisa. Tupendane. Chacha Nshoe, tupendane, tuheshimiane, maana hata maandiko yanasema tutii wenye mamlaka. Na sisi ndani ya kanisa, hata huko nje sasa hivi tunapimwa. Hivyo tuone kanisa la Mlima wa Moto itakuwaje. Unajua huduma ya Mlima wa Moto ni kubwa, na mama alikuwa ni public figure. We need to sustain, to excel. Na mimi ninaamini tukiwa pamoja, mwenzetu mmoja wetu akikosea tukamkosoa kwa upendo, kwa upendo, tukahifadhiana, tutafika mbali. Maana hakuna aliye mkamilifu mbele za Mungu. Lakini tufundishane, tuonyane kwa upendo. Vikumbo vikumbo, nani atasimama na huduma? Hey, itakuwa shida. Itakuwa shida. Wengine tumesimama na wokovu kwa miaka mingi, tunaelewa. Itakuwa shida. Kwa hiyo ndio maana nimeanza kwa kusema Apostle Dunstan Maboya, ninakushukuru sana. Na amesema Bishop Komba hapa, mimi sijui manake sijaja muda mrefu kwa sababu ya majukumu, kwamba tusamee sote.
Tulikunena vibaya, basi na mimi naomba usonge mbele, usivunjike moyo. Amesema Bishop Komba kwamba hivyo usingelishika. Mimi nilikuwa nawasiliana kwa simu mara kwa mara na mzee kiongozi, vipi kanisa linaendeleaje? Anakuwa ananipa mrejesho, ananipa mrejesho. Kwa hiyo kama kanisa, na mimi naomba niseme, pamoja na kwamba namwakilisha Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana kama kanisa, tunakupongeza, endelea kushika kanisa, lakini Roho Mtakatifu pia anene na kila mmoja wetu hapa kwamba ni nani ataweza kushika huduma hii ambayo ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ninaamini haya maneno ninayoyasema, mama yetu amelala hapa na amelala pale, yaani hapa hapa. Sisi kwetu Wanyakyusa kule, samahani kwa sababu sisi tumezaliwa upya, lakini huwa wanasema awasioka waliko, lugha ya nyumbani hiyo, kwamba awasioka waliko. Kwa hiyo mama amelala pale, ninaamini katika ulimwengu wa roho anaona na angependa aone huduma yake inashamiri, maana kupitia yeye tukiwemo na sisi, wengi wameokoka, wengi wameinuliwa katika njia na nyanja mbalimbali. Nimesema kila binadamu ana mapungufu yake, tuchukuliane, tuchukuliane. Na katika kipindi hiki cha mpito, ninawaomba kanisa, hakuna haja ya mikwaruzano. Biblia inatuambia heri wale wapatanishao. Tuonyane kwa upendo, tukosoane kwa upendo, lakini wote tuwe kwenye chungu kimoja. Kama uambiliki, hayo ni mengine, lakini lazima uonywe ukikosea. Tukiona unakwenda kinyume, hata nchi ina taratibu zake, ina sheria, ina kanuni, ina katiba. Ukikosea utashughulikiwa. Naamini hata kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye makanisa ni hivyo. Kwa hiyo tutii, tuheshimu mamlaka zilizopo. Viongozi wangu wa kiroho, naomba nisiongee sana, itoshe tu kusema ninawapenda. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika alikuwa pamoja na ninyi tangu mwanzo wa dahari hadi umauti wa mama alipoamua kupumzika na kulala na kunyamaza. Tulikuwa nanyi kwa maombi. Kama nilivyosema mwanzo, hatukufika kwa sababu zinazoeleweka, lakini tulifika kiroho. Na hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais anamtambua mama, alimtambua mama kama mtumishi wa Mungu, kama mpako wa mafuta. Alikuwa anaheshimu sana huduma yake. Na mama, nyinyi sote ni mashahidi, kila akisimama kama mbunge, licha ya kwamba alikuwa ni bishop, lakini kitu cha kwanza alikuwa anasema tuiombee nchi, tumuombee Mheshimiwa Rais. Na tulikuwa tunashika mpaka bendera za taifa, tunaimba wimbo wa taifa, tunamwombea jemedari wetu mkuu rais, tunaiombea nchi. Mama alikuwa na maono yake. Tunahitaji kuendeleza hayo yote na zaidi, na inawezekana. Nisingependa kuongea sana. Pale nilipomkwaza mtu, basi kwa sababu sisi ni Waebrania, nitaomba anisamehe sana. Lakini nimesema niyaseme haya katika kuimarisha, kujenga na kuboresha huduma ambayo mama aliiacha. Na Mungu wangu wa mbinguni awabariki na muendelee kuniombea. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Mimi ninaamini rais wetu Mungu ameshamchagua. Mungu ameshamchagua. Tunampata Dr. JPM tena. Kura zile alizozipata 2015 ninaamini tunaenda kuzipata double portion. Siamini kama kuna kura itasema hapana.
Kutokana na matendo makuu yaliyoyafanya katika nchi ya Tanzania, ambayo matokeo chanya ukianza kuyazungumza kitabu hakitaisha. Ni mengi mno, yanajidhihirisha mpaka nchi za nje duniani kote wanajua kuna Magufuli Tanzania. Results are vivid. Lakini na sisi wengine wabunge na madiwani, ninaomba sana nyinyi wajoli wa Bwana mtuinue mbele za Bwana, kwa sababu tunahitaji viongozi bora, na sio bora viongozi, hususan katika serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ambayo imejaa uadilifu mkubwa katika utawala bora, ambao mimi pia kwa sehemu nimepewa hilo eneo nilisimamie. Lakini vile vile viongozi ambao watajua nini maana ya kumwishia Kristo, nini maana ya kumcha Mungu, maana ukimcha Mungu kwa kweli atakujaza maarifa na hekima. Na vile vile viongozi ambao watakuwa committed, watakuwa ni wachapa kazi, watakuwa self-driven, watakuwa wanamaanisha katika kazi ya kumsaidia rais na kuwasaidia na kuwatumikia Watanzania wote katika dini mbalimbali. Baada ya kusema haya, viongozi wangu wa kiroho, ninawashukuru, ninaamini mtaendelea na mimi kuniombea, kwa sababu ninaamini Mheshimiwa Rais yeye ameshapita kabisa, kwa sababu Mungu ameshampitisha. Kanisa, Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza.